Serikali imeumaliza mgogoro wa matumizi ya ardhi wilayani Mbarali mkoani Mbeya uliodumu kwa miaka 15 ambao ulihusisha wakazi wa wilaya hiyo katika eneo la Bonde la Usangu dhidi ya hifadhi ya Taifa ya Ruaha. Akizungumza katika kikao na wadau waliowekeza katika Bonde la Usangu wakiwemo wakulima wa mashamba ya mpunga, mashine za kukoboa mpunga na wafugaji katika vitalu kilichofanyika Januari 16 mkoani Mbeya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imefanya maboresho makubwa kwenye tangazo la serikali namba 28 ambalo litawezesha wananchi kufanya shughuli za kilimo na ufugaji endelevu.
Mbarali, kutokana na neema alizotupa Mwenyezi Mungu, ni eneo zuri. Kuna maji mengi, ardhi na rutuba, na inafaa pia kwa kilimo na mifugo vile vile, lakini matumizi sio endelevu. Eneo lile, sehemu kubwa ya wilaya ile, mpaka kwenye makazi ya watu linaguswa kwenye uhifadhi uliohifadhiwa kisheria, na uhifadhi huo uliofanywa na Wizara ya Maliasili waliweka mipaka ya maeneo wanayotaka kuhifadhi na ikatangazwa kwenye gazeti la serikali namba 28, maarufu huko Mbarali GN 28. Imekuwa na migogoro mingi GN 28, hata mikutano ya wananchi ukisimama GN 28. Kwa tumegundua iko dosari mahali, kwa serikali tumeamua kuitafutia ufumbuzi. Tumekutana vikao vingi ndani ya serikali, kwenye wizara, mkoa na wilaya. Nyakati kadhaa wilaya imekutana na wadau, mkoa umekutana na wadau, wizara pia mawaziri wamekutana na wadau. Kwa faraja kabisa nataka niwaambie kwamba tumefikia hatua mzuri itakayowezesha kila anayejishughulisha na kilimo kuendelea na kilimo chake, na kila anayejishughulisha na mifugo kuendelea na mifugo yake. Anaendeleaje? Tumeweka utaratibu. Wale ambao mtapata fursa kulima, nenda mkalime maji, nenda mkatumia maji kwa vibali, maelekezo yatatoka hapa. Wafugaji, eneo ya ranch tumelitoa kwenye GN, sasa liko huru, lakini kwa mpango mzuri, nenda. Lakini tutawapanga namna ya kufuga, tutawapanga namna ya kufuga. Na kuanzia sasa kila mwanambarali anayefanya shughuli yoyote tuzingatie sheria na mipaka tuliyoiweka. Kuna kazi inaendelea kuweka beacon, tuheshimu zile beacon. Kuna kazi inafanywa kujibu kulima mkuza barabara, kutenganisha huku na huku. Ni wajibu wetu sisi na wewe kuzingatia hayo. Serikali imefanya kazi kubwa sana katika hili mpaka hatua hii, na hatuhitaji kuwa na mgogoro.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula amesema kuwa maeneo ambayo yameondolewa katika hifadhi watahakikisha mpango bora wa matumizi ya ardhi unawekwa ili wananchi waweze kufanya kile ambacho kimepangwa kufanyika kwa wakati huo.
Maeneo ambayo yameondolewa katika lile eneo la hifadhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tutahakikisha mpango wa matumizi ya ardhi kule unafanyika ili watu waweze kuheshimu kila ambacho kitakuwa kimepangwa kwa wakati huo. Lakini pia tuseme tu ya kwamba mbali na kuwapangia mpango wa matumizi, tutawawezesha kwa kuhakikisha kwamba wanapata hati miliki za maeneo yao, kwa sababu mara nyingi pia watu wanakuwa na ardhi ambayo haina faida kwao, kwa maana kwamba hawezi akaitumia katika shughuli za kimaendeleo, ikiwemo pia na kuweka dhamana maeneo mbalimbali ya benki iweze kupata mkopo. Sasa tutawawezesha wale ambao watapata ardhi ile, kwa sababu kuna vijiji vimepungua na vitongoji vimepungua. Sasa wale waliobaki, manake lazima mpango wa matumizi ya ardhi ufanyike hasa katika maeneo yanayopewa.
Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema ranchi ya Usangu ni kwa ajili ya shughuli za ufugaji tu na isitokee yeyote akafanya tofauti na lengo.
Ranchi hii ni kwa ajili ya ufugaji tu. Sasa Tutaendelea kupeana masharti, lakini tulioko kwenye ranchi tufuge, tuwe wafugaji. Hii habari ya kusema majani yaote ya Mwenyezi Mungu, hapana. Majani yanaoteshwa pia. Wafugaji huotesha majani, hawasubiri tu yale. Sasa sisi kwenye ranchi zetu hatufanyi hivyo, lakini kwenye maandiko yenu mmeandika vizuri kabisa kwenye business plan zenu, mtafanya 1, 2, 3, baada ya miaka 5 njoni mnitazame. Lakini wengine mko miaka 5, 7, ngapi, tunawatazameni hamjabadilika. Na wengine ndio hao ambao mmebadilisha matumizi, mnalima, na wengine hamlimi lakini mnakodisha wanaokuja kulima kwenye hivyo vitalu vyenu. Sasa hiyo ni kinyume na makubaliano. Sasa uamuzi wetu kama serikali, wale mnaolima badala ya kufuga tutawanyang'anya vitalu. Hilo naona mpigi makofi. Wale ambao mnalima hamfugi, mnalima tu, vile vitalu tawanyang'anya na muda sio mrefu.